Ndiyo taswira unayokumbana nayo unapoingia mjini Kitale, barabara mbovu. Lakini licha ya hayo, mji huu wa Kitale umesheheni biashara nyingi. Wengi wanategemea biashara hapa kupata riziki yao. Hata hivyo, si barabara mbovu pekee inayovunja moyo hapa. Mazingira wanayofanyia biashara yao hairidhishi. Mji huu umejaa taka unayotupwa kiholela. Baadhi ya wafanyabiashara haswa wenye mahoteli wakielezea jinsi taka inaathiri biashara zao na pia kuwavunja moyo baadhi ya wawekezaji katika eneo hili.
Kuna harufu hata inaingia kwa biashara zetu.
Hii ndio inarudisha maendeleo nyuma, alafu tena inazuia uwekezaji.
Wanaojikua hali hiyo huenda ikawa mbaya zaidi, haswa tunapoelekea msimu wa mvua kubwa. Hivyo hofu yao ni kwamba huenda uchafu huo kwenye mitaro na sehemu zingine ikawa chimbuko la magonjwa mbalimbali ikiwemo kipindupindu.
Kuna magonjwa inatokana na hii kusimama kwa maji, sababu sewage kiblock ama maji kiblock, shinda inaingia.
Naona msimu wa mvua ikianza naweza gonjeka zaidi kwa sababu uchafu hapa hivi umejaa kabisa.
Wanasema waliopewa jukumu la kushughulikia swala hilo la taka mjini wamezembea na hivyo kutaka vijana kupewa kibarua ya kazi ambayo itawapa riziki, kuwasaidia kutojiingiza katika uhalifu na pia kuona kuwa wanasafisha mji na kuwavutia wawekezaji.
Si tunaomba kama wameshindwa kufanya kazi ya usafi, watupee sisi ambao hatuna kazi, sisi wa chef wa hapa Blacks.
Waziri wa afya katika kaunti ya Trans Nzoia ajitembelee ajionee, na wakuu wengine tunawakaribisha muone huu mji.
Haya yakijiri, mwenyekiti wa bodi ya manispaa ya Kitale Martin Waliaula amesema ni swala linaloshughulikiwa na ofisi yake kwa dharura. Wakazi wanaoishi katika mji huu wa Kitale sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuhakikisha inasafisha mji huu wa Kitale ili kuepuka magonjwa ya kipindupindu. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.